Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea katika fiqhi. Leo somo letu litazungumzia alistinjau wa adabu qadha'il haja, kustanji na adabu za kukidhi haja. Kustanji ni nini? Kustanji ni kujisafisha mtu mara baada ya kukidhi haja ndogo au haja kubwa. Ikiwa umetoka kujisaidia haja ndogo au haja kubwa au vyote viwili kwa pamoja, basi kinachofuata unatakiwa ujisafishe ili kuondokana na mabaki ya haja hizo. Walistinjau wajibun min albauli wal ghaithi, na kustanji ni jambo la wajibu, mtu astanji mara baada ya kukidhi haja ndogo au kukidhi haja kubwa. Wal afdalu an yastanjia bil ahjari, na kilicho bora mtu astanji kwa mawe, thumma yutibiuha bil ma'i, kisha afuatizie maji. Kwa hivyo unaweza ukatumia vitu vyote viwili, mawe na maji, ukaanza mawe kisha ukaja maji. Wajuzu an yaktasira ala ahlihima, na inafaa mtu kutosheka na kimoja, kwamba ukaamua mimi nastanji kwa maana najisafisha kwa maji tu au najisafisha kwa mawe tu. Fa idha arada iktisara, pindi mtu anapotaka afupishe, ala ahadihima, kwamba atumie kitu kimoja tu kati ya mawe na maji, falmau afdalu, basi kutumia maji ndio bora. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Uislamu unatuelekeza mtu mahala baada ya kukidhi haja anapaswa ajisafishe ili afya yake ikae vizuri, na huo ndio ustaarabu na uungwana wa Uislamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.